Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na darsa yetu na tulielezea darasa moja kuhusu nyumba ambazo malaika hawaingii. Na katika darasa hiyo tumetaja yule ambaye anekata koo, ni kukata ukoo, akawa hashughuliki nao wala kuwajulia hali zao wala kuwatembelea wala kuhudhuria yanayowafika mgonjwa kuwatembelea, ama katika furaha, katika misiba. Huwa mtu huyu aqun qati'un qati'u rahim, anaikata ile rehma, ile rahim, yale mahusiano mema na mapenzi baina ya watu wa jamaa wote pamoja, inakuwa anavunja, hataki kujua watu, labda kwa sababu ya cheo chake au kwa sababu ya mali yake au kwa sababu ya ilmu yake, anajionea na ilmu kubwa, kwa hivyo watu wengine si sawa naye, ili wakae wazungumze pamoja. Yanachozungumzwa lugha mbalimbali, lugha ya mtu asiyesoma na lugha aliyesoma, naona kwamba yeye anajua sana. Kwa hivyo mara nyingi qati' arrahim hawa, kama tulivyoelezea, wenye kuvunja koo hawa wako katika hali mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu, hawapati rehema za Mwenyezi Mungu, malaika hawahudhurii kuwaombea dua na mambo yao yote yanakwenda ovyo baadaye hapa duniani, kefu kwa akhera tena bado ndo kabisa. Halafu tukazungumzia pamoja na nyumba bait al-aq liwalidayhi, nyumba yule mtu ambaye anapiga pande wazee wake wawili, hawashughulikii wazee wake wawili, maasi wazee wake wawili, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitilia nguvu sana katika Qur'ani, wa bilwalidaini ihsana. Hii inakuja baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tu. Sasa mtu huyu ambaye anaasi wazee wake wawili, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifananisha kama kwamba kupigana jihadi, kwa hadithi ya yule mtoto yule mmoja kijana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kupigana jihadi, akamuuliza wazee wako wawili wako hai, ahayun walidak? Akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anasema fafihima fajahid, fafihima fajahid, jihadi yako basi itakuwa kuhakikisha kwamba unawafanyia wema wazee wako, rudi. Kwa hivyo yule mtu ambaye aqan liwalidayhi, muovu kwa wazee wake wawili, amewapiga pande, hawashughulikii, huyu mtu yuko katika hali mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwa hadithi hii, anasema ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, nikwambieni ilikuwa ovu kubwa katika maovu makubwa, akbarul kabair. Masahaba bila shaka akasema naam, tuambie. Qulna bala ya Rasulullah. Qal, akasema alishraku billah wa uququl walidain, alishraku billah wa uququl walidain. Wa kana muttaki'an fajalasa faqala ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Na maana hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala unabbiukum bi akbar al-kabair, je, nikuambieni Lililokuwa kubwa zaidi katika hayo makubwa, alkabair, madhambi makubwa, madhambi yasiyofutika kwa astaghfirullah na mambo madogo madogo, madhambi yanahitajia tauba ya sahihi, madhambi ambayo madogo madogo, ukifanya jambo lote jema nafuta, ukitawadha nafuta, ukileta sunna sala nafuta, ukisema astaghfirullah nafuta, ukisoma Qur'ani nafuta. Haya dogo saghairi yanapukutika mara moja, lakini yale makubwa yale yanaweza moja katika haya yakakupeleka motoni moja kwa moja ikiwa hujatubu na ukashikilia mpaka kufa kwako. Sasa haya ni akbar alkabair, ilikuwa kubwa yao hasa. Akasema Mtume thalathan, matatu. Qulna ya Rasulullah, bala bala ya Rasulullah, tuambie. Ala unabiyukum, nikwambieni? Akasema naam, tuambie. Bala. Akasema qala al-ishraku billah, hilo kumshirikisha Mwenyezi Mungu la mwanzo juu kabisa katika kabair zote, liko juu kabisa, al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayekufa mushrikina haioni pepo ngo kabisa, haingii peponi, ni motoni tu daima, mshirikina, mushrik. Kwa hivyo ile kubwa katika maovu, yaliyobakia yote mengine yanaweza kafutika kwa tauba. Mwenyezi Mungu akitaka kumsamehe mja wake anamsamehe, analeta tauba, anajitahidi asirejee tena kosa alilofanya, na kila akikumbuka analia na kusikitika, anarejesha madhalimu ya watu ikiwa jambo lenyewe kumdhulumu mtu. Haya yote lazima afanye. Lolote unalojua jingine wewe ghairi ya shirki billah, kabira min alkabair, yatosha moja ikiwa mawili au matatu yanampeleka mtu motoni moja kwa moja. Akitaka salama yake atumie tauba nasuha. Kwa hivyo hapa kataja yale makubwa matatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala unabbikum bi akbar alkabair, kubwa katika haya makubwa. Akasema alishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, kuwafanyia uovu wazee wawili, kutokuwa rehemu na kuwafanyia mema, kutokuwafanyia wema, uquq, na kuwafanyia wema, birrul walidain, kuwafanyia wema na kuwashughulikia na kuwarehemu na kuwa mdhalilifu mbele yao na mnyonge na kusema kwa sauti ya chini na kuwatumikia kila analotaka. Haya yote katika bir. Bir ni wema wote unaofanya bir, ndio watu wema wanaitwa al-abrar, innal abrara la fi na'im. Kinyume cha bir, aq, barun liwalidayhi, aqun liwalidayhi, mwenye kufanya kinyume na yale mema, mwovu, hashughulikii, anapiga kelele na atukana, bali wengine wanafika hadi mpaka kuwapiga wazee wao, mama zao, na wakishakuwa watu wazima ndo hawawezi jambo tena, taabani, inakuwa jeuri, hawashughulikii, wanawatesa. Haya yote haya katika min uquq alwalidain, kuwafanyia uovu. Basi akataja la pili wa uquq alwalidain, la tatu katika akbar kabair akasema wakana muttakian fajalasa, alikuwa ameegemea kidogo kama hajakaa sawa, ikisha akakaa vizuri, akakaa vizuri, akasema ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, kauli ya uongo, shahada ya uongo. Unashuhudia kwamba huyu mtu kweli chake hichi na kumbe uongo, haki ya mtu huyu inadhulumika, inakwenda kwa haki asiyostahiki, yote kwa sababu ya kutoa ushahidi wa uongo. Shahadatu zur, ushahidi wa uongo unapoteza hukuku za watu. Ushahidi wa uongo unasababisha ugomvi na chuki baina ya watu. Naam, kwa sababu ya kupoteza haki za watu na kuwapa watu wasiostahiki haki zile. Hiyo ni kaulu zur, kusema neno la uongo mzawar, kaulu zur au shahadatu zur, kutoa shahidi kwamba ilikuwa ni uongo. Ikawa kauli hii zur, anasema kauli zur, famazala yukariru, anaendelea sita, anasema tena tena, hata kuna laitahu sakata, akasema huenda bora hata angelinyamaza tena, kwa namna alivyokuwa akishikilia kauli zur. Kwa hivyo ukitizama kuwafanyia wazee uovu na kuto kuwafanyia wema, Imekuja mara tu baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kabair. Kwa hivyo mwenye kufanya uovu huu dhidi ya wazee wake wawili ananyimwa neema nyingi, neema za Mwenyezi Mungu nyingi, na duniani bali kwa akhera tena ananyimwa ule mtazamo wa Mwenyezi Mungu kwake kwa uwema na radhi, mtazamo wa ridha, mtazamo wa kumwonea huruma, mtazamo wa rehma. Ananyimwa duniani kabla hata yaumul qiyama ndo zaidi mtu kama huyu. Mtume sasa anasema pia hadithi nyingine pia katika kuelezea yule mtu mwovu kwa wazee wake wawili, alisema Mtume sallam kutokana na hadithi hii akasema, thalathatun sallu ala nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathatun, hawa watatu, la yanzuru Allah ilayhim, Mwenyezi Mungu hawatazami kabisa يوم القيامة, la yanzuru Allah ilayhim يوم القيامة alaq liwalidayhi, wa mwanzo waovu kwa wazee wake, muovu kwa wazee wake wawili. Walmar'atu almutarajjilatu almutashabbiha birrijal, mwanamke dume dume anajifanyia dume, anevaa na kwenda na kutoka sauti, anajishabihisha kama mwanamume. Wadayuth, adayuth ni yule mtu anayekubali machafu yafanywe kwa ahli yake, mwenye kukubali machafu yafanywe kwa ahli yake, adayuth. Kwa hivyo wa thalathatun la yadkhuluna aljanna, na watatu hawataingia peponi. Alaq liwalidayhi, hawataingia peponi hao mwenye kuwafanyia uovu wazee wake wawili. Walmudmin alkhamr, na yule alibobea kwenye ulevi sana. Walmannan bima ata, na mwenye kuwasumbulia watu kwa kile anachowapa na kuwasengenya kwa sababu ya kile anachokitoa. Kwa hivyo katika madhara anayopata wale watu ambao wanaofanya uovu wazee wake wawili, kwanza Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo, haipati pepo kabisa, na kwamba amefanya moja katika kabari makubwa yenye kumwangamiza na kampeleka kwenye jahim, wala hatoinusa na kuisikia kuihisi rihi janna, upepo wa peponi na starehe za peponi hazipati kabisa. Amali zake mtu huyu zinakuwa hazikubaliwi, hata zikiwa amali njema nyingi, kwa ajili ya amali mbaya moja tu iliyokuwa kubwa hii, kwa piga pande wazee wako wawili, hilo hukuharibia mambo yako yote, kwa sababu mwenye kufanya hivyo anakwenda kinyume na maamrisho ya Allah katika Qur'ani, si chini ya aya tatu, wa ihsana biwalidaini wa bilwalidaini ihsana. Naam. Kwa hivyo huyu mtu alikwenda kinyume na yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu mtu amemaasi Allah, ameasi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu huyu jaza yake kwanza duniani, kabla hata ajenda huko mbele ya safari, kabla kufa kwake, anakuwa mtu aliyedhalilika katika jamii, na huenda akapata pigo kubwa, akapoteza mali zake, akawa mtu wa chini kabisa, mbali maradhi atakayomsibu na watu kutokumpenda. Kwa hivyo mtu kama huyu anajipeleka kwenye laana za Mwenyezi Mungu na za watu bure. Mtu mwovu wazee wake wawili Mengi sana anamfika ya kumsibu, akawa tena majuto hayasaidii baadaye. Kwa hivyo mara nyingi hupata suul khatima mtu kama huyo, mwisho mmovu. Kwa hivyo tujitahidini sisi kwa kila jambo, kwa wazee wetu wamefariki, iliokuwa muhimu sasa kuwaombea dua kwa wingi sana. Rabbi ighfir liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tuwaombee sana, ndio kilichobakia. Lakini kama wako hai, usije ukaifunga milango ya pepo. Milango ya pepo miwili kutokana na wazee wako wawili. Ukitaka pepo wafanyie wema wazee wawili. Kuna watu walikuwa wanalia siku anokufa mama yao, watu wanalia, kwa nini? Hasa nasikitika sio kwa mamangu kafa, nasikitika kwamba ule mlango mwepesi wa kuingilia peponi ushafungika sasa. Mlango wa kuingia peponi ushafungika. Kwa hivyo hivi ndivyo watu walivyokuwa wakiwa na mtazamo huu kwa wazee wawili. Na katika faida za kuwafanyia wema wazee, mambo yako mengi yatengenea bwana. Kwanza vile kusema kwamba thawabu zake ni sawa na jihad fi sabilillah au haji. Naam. Kwa hivyo thawabu zake ina sasa na haji na umra, kwamba kuwafanyia wema kunakuwa kwa kwepesi kufikia peponi na neema zake kupata. Mwenyezi Mungu anakuzidishia umri, anazidisha baraka, anazidisha riziki katika kufanya wema, kwa hadithi kama nimeelezea. Na mtu huyu anakuwa mambo yake mengi yanamuongokea, Mwenyezi Mungu anamuondoshea matatizo yake, dhiki zake, anaona raha kabisa, mambo yake yanatengenea. Yote katika kuwakirimu wazee wawili ni fursa kubwa sana kwa mtu kuelekea palipo pazuri. Naam. Na tukiacha pointi ya kwamba kuwafanyia ovu wazee wawili kunasababisha yote haya, tujue pia ndio tunasababisha hata malaika wasiingie katika nyumba ya mtu kama huyo. Kwa hivyo buyuti la tadkhuluha almalaika aqun liwalidayhi, nyumba ambazo haingii malaika mwenye kuwafanyia uhasama na uovu wazee wake wawili. Kadhalika aina ya tatu tumetaja mwenye kukata koo na mwenye kuwafanyia ovu wazee wawili, na nyumba buyuti la tadkhuluha almalaika ni mtu ambaye anayekula mali ya yatima. Nyumba ya mlaji mali ya yatima. Na wangapi waliokuwa hali hiyo, wanaonyang'anya ardhi zao, wanaokula mali zao, na kwa udhaifu wao, na wao ndo kwa sababu ndo wenye sauti mbele ya yatima yule, basi huwanyang'anya mali zao. Hawa nyumba ya mwenye kula mali ya yatima, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Innal ladhina ya'kuluna, hakika wale ambao wenye kula amwala al-yatama, mali za mayatima, dhulman, kwa njia ya dhulma, kwa kuwadhulumu, innama, kwa hakika, yaakuluna, wanakula, fi butunihim, katika matumbo yao wanatia ni nar, moto tu. Wasayaslauna saira, na wataingia huo moto wenyewe. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana kwa kila mwenye kuwa na majukumu ya kuwa ndio wao in charge na mas'ul wa mali ya mayatima, waogope kama walivyokuwa wakiogopa masahaba. Mali ya yatima Wawekea chungu chao special, wakapikia chakula chao, hata kidogo hakigusi, na wao wanapika chao peke yao. Anaogopa nini kisije kikaingia tonge ya huku ya hawa katika tonge yao. Mpaka Mtume sasa akaambia la, sivyo hivyo, sivyo hivyo eh? Yaani mnaweza mkapika pamoja ukampa sehemu yake, kwa nawe tabu unaochukua kuwalea na kuwatazama na kuwalindia mali zao na haya yote haya, kwani hata ukichukua tonge moja sio hivyo, lakini kusudio kwamba kuwanyang'anya hasa mali zao, kuwapora mali zao, hapo ndio makusudio. Kwa hivyo hawa watu ambao wanaokula mali ya yatima wajihesabu katika ile listi ya watu wenye kufanya mambo ya kuangamiza, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ijtanibu as-sab' al-mubiqat, ijtanibu as-sab' al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba almubiqat, yenye kukuangamiza, almuhlikat, almubiqat yani almuhlikat, yenye kupelekea katika halaki na maangamizi. Haya saba yenye kuangamiza ya kumpeleka mtu motoni moja kwa moja, la mwanzo kama nilivyosema kabla, ashirku billah, halafu inakuja wasihr, uchawi, kumshirikisha Allah, uchawi, wa qatli nafs allati harama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi bure bure ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kinachouliwa basi yuko haki, muuaji na yeye auliwe, eh? Lakini sio kumua mtu bila haki yoyote. Naam, wala yaktuluna nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, katika aya surati Al-Furqan. Alafu pia akasema wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali al-yatim, na kula mali ya yatima, wa tawalli yawm az-zahf, na kukimbia ukawaacha wenzako katika vita baada ya kuwa kitu kimoja na kukabiliana na kufr, wewe unakimbia. Basi hii ni moja katika minal kabair, kwa aya dalili imekuja. Naam. Wa qadhfu almuhsanat almu'minat alghafilat, na kuwasingizia uongo wanawake wanyonge, wanawake waliolewa waumini, kutakugombanisha baina ya wanawake na waume zao kwa kuwasingizia machafu wasioyafanya. Qadhfu almuhsanat almu'minat alghafilat, ili kubwa sana, kwa malengo yake mwenyewe, anangojea wache akao yeye au sababu yote nyingine eh. Kwa hivyo ili moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitia katika hisabu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam limemfika jambo hili kwa kusingiziwa Bibi Aisha kwa amefanya haya machafu, na ilhali ni hawa wanafiq, kiongozi wa wanafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndio aliyovumisha. Pata fursa tu huyu bibi kachelewa Bibi Aisha katika vita, katika waliokuja mwisho, na mtu bado kafuata naye, kafanya hivi na hivi na hivi. Tazama, na ndio kwa maana surati Nur imekuja, darsa kubwa unaipata katika surati Nur ni kuhusu maudhui qadhfu almuhsanat alghafilat. Si wakati wake leo kueleza, lakini surati Nur inawalinda wanawake wanyonge katika kusingiziwa uongo mpaka ushahidi wa mashahidi wanne, hakuna viapo vinne na viapo cha tano, laana ishukie mimi ikiwa mimi nasema uongo. Kadhalika mwanamke anaweza kujitetea akaapa viapo vyake, hata ukaapa kwamba kafanya, mwanamke akasema sijafanya, akaapa viapo vinne na watano, Mwenyezi Mungu anilani kama amefanya hivyo, basi ambaye nenda zako, nenda zako, hupigwi mawe wala hufanyi chochote. Kwa nini? Kwa sababu hata ibakie sitra, ibakie nini, kwamba mwanamke pia na haki yake anapoleta ushahidi wake. Pengine waliotoa ushahidi amekuta mtu tujitu akawafananisha kama ndo fulani, kumbe wala si chochote, pengine mumewe mwenyewe. Kwa hivyo watu kukaa kusingizia Ya kuwasingizia wanawake wanyonge, moja katika makubwa yataja. Turudi katika maudhui yetu kwamba Mtume saa sallam amemzuia au amemnasihi Abu Dharr Al-Ghifari, alimnasihi kwamba yeye dhaifu nafsi, asibebe jukumu la mali ya yatima, asije kashindwa kuyatazama. Akamwambia Mtume saa sallam, anambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, inni araka dhaifan, na kuona wewe dhaifu, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, mimi nakupendea kile ninachokipenda mimi mwenyewe nafsi yangu. La ta'muranna ala ithnain, usiwe wewe mwenye watatu. Mnapokuwa Mtume saa salam ameweka ruli kwamba mnapokwenda katika misheni yote watatu, basi lazima mmoja awe amiri wao. Basi wakiwa na watu wawili, wewe watatu, la ta'muranna ala ithnain, usikubali kuwa wewe ndio leader, utashindwa kuwapa haki zao. Na la pili, wala talainna mali yatima, usibebe jukumu la mali ya yatima. Kwa hivyo ajue mwenye kula mali yatima kwamba dua zake hazikubaliwi, kwamba malaika haombei dua, kwamba hii dhulma kubwa ambayo yule dua ya yule madhulumu akimwapiza basi anamsibu tu. Na tunajua sisi dua al-madhlum mustajab, dua yake da'watu al-madhlum mustajaba, dawa yake hukubaliwa hata wa in kana fajiran, kwa sababu akiwa mwovu fujuru ala nafsi yake mwenyewe, lakini ile haki yake. Kwa hiyo utasimama hapa katika nyumba zisizoingia malaika, nyumba yule mwenye kula mali yatima. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.